Na unajua kuna watu wanakuja kwenye ibada sijui wakoje, hawajui kwamba sisi tukiwa madhabahuni, hii ndio ofisi yetu, hii ndio maeneo yetu ya kujidai. Amen. Kwa hiyo mimi ukinipigia za hapa naongeza lisaa lingine ili kukupa akili kwamba niko kwenye ofisi yangu, uwe na heshima. Kama vile na wewe tunavyokuheshimu tukikukuta kwenye ofisi yako. Unaingia saa 2 unatoka saa 10 jioni, hakuna naye kuhoji, ni ofisi yako. Na wewe ukiingia hapa kanisani umeingia kwenye ofisi ya mtu. Mwambie jirani yako uwe na heshima na ofisi za watu. Bwana Yesu asifiwe. Na bahati nzuri kanisani hatufungi milango. Ukiona umekumbuka viporo vyako, umekumbuka sosoji zako, milango iko wazi, we nenda. Tuachie ambao tunajua tuko mbele za baba yetu, tuko tayari kukaa masaa. Kwa nini ukae kanisani masaa mawili uone kabisa umecheleweshwa nyumbani kwa baba yako? Ila ukikaa kwenye viwanja vya mpira hata muda wakiongeza bado upo tu. Ukikaa kwenye bao masaa 6 unasukuma kete tu. Lakini ukiwa kanisani masaa 2 unaanza kulaumu. Milango iko wazi. Amen. Ukikumbuka viporo, lakini hapa nina lisali zima. Kwa hiyo tuheshimiane. Umekuja kwenye ofisi yangu, wewe ndio mafaili yangu. Kwa hiyo usichomoke kwenye kabati, mwenye ofisi nipo. Maana wako watu yani sijui unashindwa kumuelewa. Unaondokaje ibada haijaisha? Na mchungaji hajakutakia baraka, hajakuombea, unakurupuka. Unaenda wapi? Haraka ya wapi? Saa nyingine mnatukalisha humo. Wewe, sisi sio Mungu wako. Uliyekuja kumwabudu ni Mungu. Hayo maneno hutuambii sisi, unamwambia Mungu uliyekuja kumwabudu. Kwa hiyo ukikaa hapa, hebu uwe na heshima mbele sana za Mungu wako. Kuna watu yani ibada haijaisha, huyo. Kuna vitu vinatolewa hapa mnada, atanunua nani? Amen. Hebu imagine wewe ndio uje uwe mchungaji, alafu watu wanaondoka kabla ya ibada, utajisikiaje? Kwa hiyo mwambie jirani yako, hebu vaa viatu vya mchungaji. Uwe mhusika kabisa kwamba hivi mtu akiondoka mapema inakuwaje? Ni kweli kuna watu wanakuwa wako zamu, wapo hospitali, hatuwezi kuzuia, maana pia wanaenda kuokoa roho za watu. Lakini kuna watu ambao hana sababu yoyote. Saa nyingine anatoka kanisani unamkuta geti. Sasa ulitoka kanisani uliokufanyaje? Mwingine yuko nje anaotea jua. Unajiuliza, hivi nyumbani kwako jua haliwaki kweli mpaka uje kuotea jua kanisani? Sikupanga kusema haya, ni breaking news ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunakumbuka habari za ujio wa Roho Mtakatifu na kazi zake. Semina tutaendelea nayo jioni, yale mambo yetu 7. Lakini leo na ngoja ni tune kidogo, tutakuwa tunacheza mle mle, lakini kwa namna nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kama umekuja na Biblia yako, maana mtu mmoja alisema watu wa daa wasafiri na Biblia kanisani. Inawezekana alikusingizia, lakini mwangalie jirani yako kama ni miongoni mwa hao ambao hawaendagi na Biblia kanisani. Wale waliokuja na Biblia, kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ule wa 2, tueleze kidogo kazi za Roho Mtakatifu. Mlango ule wa 2 mstari wa 43 mpaka 47. Umeshafika Matendo ya Mitume mlango wa 2 mstari wa 43 hadi 47. Nieleze Kazi tatu za Roho Mtakatifu tutakuwa tumeshazimaliza. Mstari ule wa 40 ngapi? 43. Ule mstari mpaka ule 47 unasema kila mtu akaingiwa na nini? Ajabu nyingi na ishara zikafanywa na nani? Na wote walioamini walikuwa mahali na kuwa na vitu vyote, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa nao na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa nani. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakifanyaje? Wakimega mkate nyumba kwa nyumba. Hii ndio jumuiya zenyewe, na kushiriki chakula chao kwa nini? Na kwa moyo, wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu. Bwana akalizidisha kanisa kila kwa wale waliokuwa wakifanyaje? Amen. Sasa hapa nataka nieleze kidogo habari za kanisa la kwanza ambalo mstari ambayo tulisoma hapo nyuma, mzee wetu wa kanisa alitusomea habari za Roho Mtakatifu. Tunaposema kanisa la kwanza, tunazungumza lile kanisa ambalo Yesu aliliacha mikononi mwa wanafunzi wangapi? Tupo kwenye semina, usiwe serious sana. Yesu ameliacha kanisa mikononi mwa wanafunzi wangapi? Wanaosema 11, punga mikono. Wanaosema 12, punga mikono. Wanaosema mchungaji, kwa kweli mimi sielewi, punga mikono. Haya, na waliogoma, maana wengine kote kote hawapo. 11 hawapo, 12 hawapo, sielewi hawapo, kwa hiyo wamegoma. Lakini nilikuwa nawaambia watu mahali, mtaalamu mmoja wa majibu alisema asilimia kubwa ya majibu wanayojibu watu yanakuwa yako sahihi kulingana na kona waliosimama. Unaweza ukafikiri mtu kakosea, kumbe kakosea kutoka kwenye kona yako, lakini kwenye kona yake akawa yuko sahihi. Kwa hiyo tunaposema Yesu aliliacha kanisa mikononi mwa wanafunzi wangapi? Kila mmoja ametaja idadi yake. Wengine hawajajionyesha kote kote, lakini moyoni kataja kwamba 12, 11, ila anaogopa kwamba nisije nikanyosha nikaonekana miongoni mwa waliokosa. Lakini majibu yako yako sahihi kulingana na unavyosoma Biblia na kona yako. Kwa mfano, mimi nikiandika namba 6 hapa, huyu ni nani? 6. Hivi kweli mchungaji, huyu ni 6 kweli? Ni 9. Sasa wewe na mimi nani ameenda shule? Wewe 6, 9, mimi 6. Si ndio? Mimi na mchungaji nani ameenda shule? Kila mmoja yuko kulingana nani? Na kona alikosimama. Mimi nikiandika namba 3 hapa. Namba 3. Huyu ni 3. Hivi kweli nyie huku huyu ni 3 kweli? W. Hivi kweli upande huu nyie ni 3 kweli? M. Hivi nyie huku kweli ni 3 kweli? E. Kwa hiyo E, W, M, 3. Sasa E ni herufi gani? Nani ameenda shule kati yetu wanne? Kwa hiyo kila mmoja anakuwa yuko sahihi kulingana na kona aliyofanya nini? Amen. Sasa nisiwachanganye. Waliosema 11 hawajakosea. Kwa hesabu ya asubuhi wako sawa. Kwa sababu Yuda alipokufa wakabaki wangapi? Kwa hiyo kabla ya uchaguzi hawa wako sawa. 11. Waliosema 12 na wao wako sahihi. Hesabu ya jioni baada ya uchaguzi replacement.
Ya kifo cha Yuda akachaguliwa na Matia. Kwa hiyo idadi kabaki 12. Kwa hiyo kwa hesabu ya jioni wako sawa. Waliosema mchungaji mimi sielewi, nao wako sawa zaidi. Kwa sababu Biblia inasema kuna wanafunzi waliomfuata Yesu kwa siri. Hasa nyie mnapataje hesabu? Mnawahesabuje na hao wa asili? Tena hao asili ndio ambao walikomaa na Yesu mpaka mwisho. Hao official mnaowataja nyie walijifungia ndani. Kina Petro wanakumbuka nyavu zao, kina Mathayo kazi zao za utoza ushuru, sio kina nani, wanajua huu ndio mwisho wa huduma. Lakini hawa waliofuata kwa siri wameenda naye mpaka msalabani. Unajua kwa nini? Walikuwa na advantage pia, wao hawajulikani. Wao walionekana kama watu walioenda kushangaa, kumbe ni wafuasi wake. Mpaka wanauchukua mwili wa Yesu, waliomzika sio wale 12. Waliomzika ni hawa waliofuata kwa asili, na waliuchukua mwili wa Yesu kisiasa. Siasa haikuanza leo. Hiyo mnayoiona ya vyama vingi huko si wapi, ni photocopy. Iko original yenyewe. Sikiliza, wanapochukua mwili wa Yesu wanawaambia wale maaskari, wanasema mnajua leo kesho itakuwa Sabato, si vizuri miili kakaa mpaka, kwa hiyo bora tutoe hiyo miili hapo isikae mpaka Sabato. Sasa swali, kulikuwa na watu wangapi pale? Kama hamtaki miili ikae mpaka Sabato, mbona mnachukua mwili mmoja, hiyo mingine mnamwachia nani? Kumbe lengo wachukue mwili wa nani? Wa Yesu. Walipochukua wa Yesu, hiyo mingine ikae mpaka Sabato. Lakini wakamchukua Yesu peke yake, wakatafuta wakatoa na kaburi. Maana wenzetu sisi sote tulioko hapa tungekuwa na makaburi yetu.